Jambo la kwanza tunalohitaji kulifanya ni kujenga vuguvugu la kitaifa, kujenga coalition ya kitaifa itakayoongoza mapambano haya, kujenga umoja wa kitaifa ambao focus yake yote itakuwa kupigania mabadiliko ya mfumo wa uchaguzi ili kuhakikisha kwamba chaguzi zote zinazokuja zinakuwa ni chaguzi huru na za haki. Kwa sababu ya umuhimu wa kuwa na umoja wa kitaifa wa kupigania mabadiliko, mkutano mkuu wa taifa umeelekeza na kamati kuu yetu iliyokutana wiki moja iliyopita imepanga mkakati wa kwanza kuhakikisha kwamba tunazungumza na kila taasisi, tunazungumza na kila mmoja atakayetusikiliza kwenye swala hili. Hili swala linahitaji nguvu na mikono na baraka za Watanzania wote wanaosumbuka na mfumo huu haramu wa uchaguzi. Kwa hiyo tumeanza na tutaendelea kuunganisha nguvu za makundi yote ya kijamii. Tumeanza na tutaendelea kuzungumza na makundi makubwa ya kijamii, viongozi wetu wa kidini, na naomba nizungumze hapa umuhimu wa taasisi za kidini katika kupigania mageuzi ya kidemokrasia katika nchi kama ya kwetu ya Tanzania. Ndugu zangu, katika nchi zote jirani zinazozunguka Tanzania ambazo zimefanikiwa kutengeneza mifumo bora zaidi ya uchaguzi, ukiangalia zilifanikiwaje, kitu kimoja au pengine viwili vina stand out, vinajitokeza wazi. Jambo la kwanza, kitu cha kwanza ni kuingilia kati kwa taasisi na viongozi wa kidini. Kenya ilipataje katiba mpya ya mwaka 2010? Ni kweli taasisi za kiraia za Kenya ziko na nguvu sana, lakini mchango mkubwa katika kupata katiba mpya ya Kenya ulitolewa na makanisa ya Kikristo, ulitolewa na Baraza Kuu la Waislamu wa Kenya. Wengi ambao tulikuwa watu wazima katika miaka ya 80 na ya 90 na ya mwanzo ya 2000, tunakumbuka jinsi ambavyo viongozi wakuu wa taasisi za kidini za Kenya, kina Askofu Timothy Njoya wa kanisa la Kianglikana, kina Askofu John Henry Okulu, kina Askofu Alexander Kipsang Muge marehemu, walivyojitolea kuongoza harakati za kudai demokrasia katika Kenya. Taasisi za kidini, kwa sababu na wao ni raia na wana haki kama walivyo raia wengine, walikataa kuambiwa waombee waumini wao tu, waombee roho za waumini wasihangaike na matatizo yao ya duniani. Kwa taasisi za kidini za Kenya zilitoa mchango mkubwa sana katika kupata mwafaka wa kitaifa wa Kenya, katiba mpya ya mwaka 2010. Ndio maana kila mtu anasifia chaguzi za Kenya kuwa huru na za haki, kwa sababu pamoja za viongozi wao wa kisiasa. Kwa hiyo kwa Tanzania vile vile, naomba nitoe wito kwa viongozi wetu wa taasisi za kidini, kwa maaskofu wetu, kwa mashehe wetu, kwa wachungaji wetu, kwa mapadri wetu Na wao ni raia wa Tanzania vile vile. Yakiharibika yanaharibikia na wao vile vile. Yakitengemaa yanatengemaa na kwao vile vile. Wasikubali kuambiwa kwamba wajibu wao ni kuombea roho za waumini wao tu. Wajiulize, je, miili ya waumini wao ikoje? Wahangaike na matatizo ya dunia ya waumini wao. Wahangaike na njaa ya haki inayowakabili waumini wao. Wasikubali kuambiwa kwamba wasijihusishe na siasa, kwa sababu siasa ndiyo maisha yenyewe. Yanayofanywa na wanasiasa yanaumiza kila mtu. Kwa naomba nirudie tena kwa viongozi wetu wa kidini, kama ilikuwa sahihi, na sijawahi kusikia kwamba haikuwa sahihi, kwa Askofu Tutu au kwa Askofu Timothy Njoya wa Kenya au kwa marehemu Alexander Muge wa Kenya au kwa Kardinali Monsengwo Pasinya wa DRC kuongoza harakati za kudai demokrasia katika nchi zao, haiwezi ikawa makosa kwa viongozi wetu wa kidini kufanya hivyo katika nchi ambayo sasa haiwezekani tena kufanya chaguzi huru na za haki. Hilo linawahusu viongozi wa kidini. La pili linawahusu viongozi na wanachama wa vyama vingine vyote vya siasa katika nchi yetu. Kama kweli sisi wa vyama vya siasa tunajali kweli chaguzi katika nchi hii, then tuna wajibu wa kuhakikisha kwamba mazingira ya chaguzi hizo yanawezesha chaguzi ziwe huru na za haki. Kwa hiyo wito wangu wa pili ni kwa viongozi wenzangu na wanachama wenzangu wa vyama vya upinzani, ACT Wazalendo, NCCR Mageuzi na wengineo. Jukumu lililo mbele yetu sio kujiandaa kwenda kuchinjwa kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka huu, kwa sababu wote tunajua tukienda kwenye uchaguzi huu, kwa tume hii, kwa wasimamizi hawa, kwa katiba hii, kwa sheria hizi, tunaenda kuchinjwa. Wote tunafahamu tukienda kwenye uchaguzi mkuu watu wetu wanaenda kuuawa kama walivyouawa mwezi Novemba mwaka jana, kama walivyouawa 2020, kama walivyouawa 2015, kama ambavyo wameuawa katika chaguzi zetu zote za vyama vingi katika nchi hii. Tutaendelea kupeleka watu wetu kwenda kuuawa na kuteswa na kujeruhiwa na kufunguliwa kesi za uongo mpaka lini? Wito wangu kwa viongozi wa vyama pamoja na wanachama wao, tuunganishe nguvu, tupiganie mfumo huru na wa haki wa chaguzi zetu. Tukishaweka mambo sawa, tukisha kuwa na mfumo wa kidemokrasia wa uchaguzi utakaohakikisha tunatendewa haki, tutashiriki chaguzi zote zinazokuja. Hatutachelewa. Wale wanaofikiria kwamba lazima tushiriki uchaguzi mkuu wa mwaka huu kwa vyovyote vile, naomba nirudie tena, tunategemea nini? Kama unafikiria kwenda kugombea udiwani, jiulize, katika mazingira haya unategemea nini? Kama unatazamia kwenda kugombea ubunge au urais, jiulize swali hilo hilo, kwa mazingira haya unategemea nini? Unategemea haki gani ambayo hatujaiona mwaka jana, ambayo hatukuiona 2020, ambayo hatukuiona 2019, ambayo hatujaiona katika chaguzi zote za vyama vingi katika nchi yetu? Kwa ndugu zangu, kwa wale wote ambao wanataka kugombea, wito wangu kwenu vile vile, Tupiganie mfumo wa haki wa uchaguzi ili mnapoenda kugombea mkagombee na kushinda. Ili mnapoenda kugombea muwe na uhakika kwamba kura mtakazopigiwa zitahesabika na zitahesabiwa. Sasa hivi hakuna tena uhakika huo. Kwa wale wote mnaotaka kugombea, tuhakikishe kwamba tunapambana kutengeneza utaratibu bora zaidi wa uchaguzi ili tunapoenda kwenye kampeni za uchaguzi tusiende kupigwa mabomu, tusiende kuwekewa kila aina ya kizingiti, ili tunapoenda kwenye uchaguzi kura za watu wetu halali zikahesabiwe na zikahesabike. Sio masanduku ya kupigia kura yakajazwe kura haramu ili kuiongezea CCM ruzuku, kuiongezea CCM viti maalum haramu, ili kuiwezesha CCM kuendelea kutawala. Na kundi la tatu, ndugu zangu, kundi la nne ambalo naelekeza wito wangu kwao ni jumuiya ya kimataifa, ni marafiki zetu duniani, marafiki wa nchi hii katika jumuiya ya kimataifa, nchi za nje ambazo zimetusaidia kila aina ya msaada katika miaka hii zaidi ya 60 ya uhuru wetu. Ni nchi jirani zetu, Kenya na nyinginezo. Hizi nchi, wito wangu kwao ni kuhakikisha kwamba zinatumia kila aina ya ushawishi zilizonazo kwa serikali ya Tanzania, ushawishi wa kidiplomasia, ushawishi wa kisiasa, ushawishi wa kiuchumi, kuhakikisha kwamba Tanzania nayo inakuwa nchi ambayo itakuwa na chaguzi huru na za haki. Ukiangalia katika nchi zote ambazo zimefanikiwa katika Afrika hii, utagundua kitu kimoja: jumuiya ya kimataifa iliingilia kati. Unatoa wito kwa marafiki wa Tanzania, marafiki na taasisi za kimataifa zinazoshughulikia masuala ya haki, zinazoshughulikia masuala ya maendeleo, ili kuhakikisha kwamba dunia inatuelewa na dunia inatuunga mkono, na ili kuhakikisha kwamba serikali hii isiyojali demokrasia inabanwa kila upande mpaka ikubali tuwe na mfumo bora wa uchaguzi. Wito wangu wa tano unahusu mashirika ya kijamii katika nchi yetu, mashirika ya kutetea haki za binadamu, asasi za kiraia zinazopigania masuala ya haki, demokrasia na kadhalika, mashirika ya kitaaluma, wanasheria, waandishi wa habari na wengineo. Funzo ambalo tumelipata kutoka kwa jirani zetu wa Kenya, Uganda, DRC, Zambia, Malawi, Afrika ya Kusini. Funzo kubwa ambalo tumelipata ni kwamba asasi za kiraia na wanachama wao zikiungana zinakuwa ni jeshi kubwa sana la demokrasia. Anatoa wito kwao vile vile wajiunge pamoja nasi tutengeneze huu umoja wa kitaifa wa kudai mabadiliko katika mfumo wetu wa uchaguzi. Mwisho lakini sio kwa umuhimu, kwa wananchi wetu, kwa wananchi wetu, wananchi wa Tanzania, kwa sababu ya matatizo ya chaguzi zetu Wamekuwa chini ya utawala wa kikandamizaji ajabu. Umasikini wa Watanzania sio umasikini ulioamuriwa na Mungu, ni umasikini unaotokana na aina ya utawala ambao tumekuwa nao. Na aina ya utawala ambao tumekuwa nao ni zao la moja kwa moja la mfumo wa uchaguzi ambao nimeuzungumzia kwa kirefu. Nchi hii haina haki. Mamilioni ya wananchi hawatendewi haki. Kwenye vituo vya polisi hakuna haki. Kwenye mahakama zetu hakuna haki. Mahospitalini hakuna haki. Kwenye taasisi za elimu hakuna haki. Nchi hii hakuna haki mahali popote. Na yote ni kwa sababu tunatawaliwa na watu ambao wako madarakani kwa sababu tu ndio wanaoamua kura ya nani ihesabike na ya nani isihesabike. Ndio wanaoamua nani atangazwe kuwa mshindi wa uchaguzi na nani asitangazwe. Kwa hiyo, kwa wananchi wa Tanzania, kwa makundi yetu, kwa mamilioni yetu, wajibu wetu mkubwa ni kujikomboa. Hakuna mtu tunayeweza kumwachia hili. Hakuna mjomba atakayekuja kutusaidia. Hakuna shangazi atakayekuja kutusafishia. Tutakuja Tanzania. Kuanzia sasa, kauli mbiu yetu, bila mabadiliko hakuna uchaguzi. Wakikuambia kajiandikishe kupiga kura, waulize ili iweje? Kama kujiandikisha ni kuruhusu kura za wizi, kura feki kwa mamilioni, tukajiandikishe kupiga kura ili iweje? Wakituambia tukapige kura, tuwaulize ili iweje? Kama kwenda kupiga kura maana yake ni kwenda kuruhusu mapolisi na usalama wa taifa na watumishi wa tume kuingiza kura za uongo, kutangaza wagombea ambao hawajashinda kuwa washindi, kuengua wagombea wa upinzani, twende kwenye kura ili iweje? Wakituambia tukagombee, tuwaambie ili iweje? Ili iweje? Tukapige kura ili watoto wetu wauawe tena? 2020 wameuawa watu 23 nchi hii kwa sababu ya uchaguzi. Mwezi Novemba mwaka jana wameuawa watu 3. Uchaguzi mkuu 2015, 2010, kila uchaguzi mkuu tumezika watu kwa sababu ya uchaguzi. Wakituambia tujiandae na uchaguzi, tuwaambie ili iweje? Tuwaambie badala yake jukumu letu ni kupata mabadiliko yatakayowezesha chaguzi za kweli. Kwa wito wangu kwa Tanzania ni huo: tujipange kwa mapambano, tujipange kudai mabadiliko ya kikatiba, na lazima yawe mabadiliko ya kikatiba, mabadiliko ya kitaasisi. Ni lazima tume ya uchaguzi ibadilike. Mabadiliko ya kisheria, kwa sababu ni lazima sheria za uchaguzi zibadilike ili tuweze kuwa na chaguzi huru na za haki. Kwa hiyo ndugu zangu, Watanzania wenzangu, jukumu letu ni hili: tukapiganie mabadiliko ya mfumo wa uchaguzi. Ninafahamu na wala siwezi nikaacha kusema, ninafahamu kwamba mapambano haya yatakuwa magumu sana. Ninafahamu wengi tutaumizwa.
Ninafahamu njia itakuwa ngumu. Tutapitishwa tena kwenye bonde la uvuli wa mauti. Tutapitishwa tena kwenye tanuru la moto. Lakini tukiwa imara tutashinda. Mungu wetu ni Mungu wa haki, na haki huinua taifa. Mungu wetu ni Mungu wa haki, na maandiko yamesema wenye haki wakipata mamlaka watu hufurahi, waovu wakitawala watu huugua. Tumechoka kuugua, na sisi tuna haki ya kufurahi, na sisi tunastahili kuweka wenye haki katika mamlaka ili tufurahi. Ili hilo liwezekane, lazima tupiganie mabadiliko ya mfumo wetu wa uchaguzi. Mapambano haya yatahitaji baraka za kila mmoja wetu. Yatahitaji kila mmoja wetu aweke mkono wake. Kila mmoja wetu aweke kidogo alichonacho. Jambo likipata baraka za wengi linakuwa na baraka za Mungu. Mapambano yetu yakiwa mapambano ya watu wote wa Tanzania, yatakuwa mapambano yenye baraka za Mungu. Kwa hiyo kwa kumalizia, ndugu zangu, naombeni niwaombe, naombeni mniruhusu nitoe maombi mawili. Ombi la kwanza ni kwa wale wote mahali popote mlipo mnaotaka kujiunga na hili jeshi kubwa la ukombozi ili tukapiganie mabadiliko haya. Wale wote mahali popote mlipo mnaotaka kujiunga na chama chetu cha Demokrasia na Maendeleo ili muweze kushiriki kwenye hizi harakati, na zitakuwa harakati kweli, naomba niwakaribishe mjiunge na chama chetu. Inawezekana. Wataalamu wetu wanasema utaratibu wa kujiunga na chama sasa mtandaoni ni mrahisi zaidi kuliko ilivyokuwa siku za nyuma. Kwa wale wote mnaotaka kujiunga na chama, mnaotaka kujiunga na jeshi hili la haki, na wakaribisheni mjiunge na chama chetu. Tuwe wengi zaidi. Jambo likiwa la wengi zaidi linakuwa jambo la Mungu. Ombi langu la pili, ndugu zangu, ni kuwaomba kama nilivyosema, muweke baraka zenu. Hii kazi hii itahitaji kujitolea sana. Itahitaji twende kila mahali katika nchi yetu kufanya mikutano, kufanya mikutano ya hadhara na kufanya mikutano ya ndani. Tutahitaji kusafiri, tutahitaji kulala mahali ambapo sio nyumbani kwetu, tutahitaji kula chakula tusichopikiwa majumbani kwetu, tutahitaji mafuta kwa magari yetu, tutahitaji maji ya kunywa, tutahitaji fedha za vyombo vya matangazo, tutahitaji kila aina ya msaada kuwezesha hii kazi ifanyike, na ifanyike